Imekuwa ni desturi kwa wazazi kuingia shuleni kisiri wakati wa chakula cha mchana, kupanga foleni ya chakula na wanafunzi angalau kutosheleza njaa yao. Wengi wa wazazi na wazee hao wameachwa katika mazingira magumu baada ya kupoteza mifugo yao kutokana na ukame mbaya unaoendelea. Wanaishi kwa chakula cha msaada. Katika shule ya msingi ya bweni ya Elbisil huko Kajiado Kati nchini Kenya, hali hiyo imekuwa ya kawaida. Wazazi huzunguka katika shule, hospitali, hoteli na hata taasisi za kiserikali wakiomba chakula. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Daniel Lantai anasema kila mara huwaruhusu kupanga foleni kutafuta chakula. Hata hivyo, anasema ni kitendo hatari cha kusawazisha, kizingatiwa kuwa wazazi wengi hawana uwezo wa kulipa karo ya shule, akisema ukame unaoendelea umeathiri sana taasisi za elimu.
Wazazi wenyewe wengine wanakuja hapa wakiomba chakula ya kwenda kupika angalau siku hiyo, wengine wanakuja na hata wanaomba ya kula siku hiyo, si eti tu ya kupeleka nyumbani. Anasema mwalimu, kwanza nipatie hata mimi lunch saa ile watoto wanakula. Na hata karibu kila siku unakuta wawili watatu wamefika hapa. Hata kama kuna hawaombi hiyo lunch, unaona tu ni yenyewe wanakuja kutafuta, kwa sababu wanakuja wakisimama simama hapo karibu na dining hall. Finally itabidi wapewe. Mimi mwenyewe nitaitwa ama mwalimu wa duty ama senior teacher ama deputy authorize.
Wazazi wanashikilia kuwa wanalala tumbo tupu majumbani mwao, jambo linalowafanya kuchangamkia fursa shuleni.
Maisha ikiwa imezidi, badala ya kwenda kuiba inakuja kula na watoto. Mwalimu anasaidiaga sisi wakongwe kuwatia chakula.
Anakuja shule, anakula keseri, hata mtoto yangu ama hakuna chakula nyumbani, anakufa ng'ombe, mbuzi amekufa, punda, hakuna kanyumba kitu yote. Hakuna ninye anavaa nguo, hata viatu, hata watoto ya shule anakaa nyumbani, hakuna chakula. Iko ni kiangazi inafije sana. Neeku anaomba serikali anasaidia, ama watoto anakaa nyumbani ama hakuna chakula. Neeku anakufa iko ya mlima ama hakuna chakula kwa nyumbani.
Mwenendo huo mpya umeenea katika kaunti nzima inayokumbwa na ukame mbaya kwa sasa. Kulingana na takwimu za mamlaka ya kudhibiti ukame nchini Kenya NMA, zaidi ya familia 400,000 zinakabiliwa na baa la njaa na zaidi ya wanyama milioni 1 wakifariki.